Moja kwa moja tuanze kuangazia mchezo wa tano wa jadi Simba na Yanga, ambapo saa chache zimesalia kabla ya mtanange mkali wa watani wa jadi utakaochezwa Jumamosi hii saa 11 jioni katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Makocha na manahodha wa timu zote mbili leo wamekutana na waandishi wa habari wakielezea matarajio yao kwenye dabi hiyo kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Taarifa zaidi na Mvula Hassan.
Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema kuwa watu wanatarajia mambo mengi kwenye mchezo wa watani wa jadi, ingawa mara nyingi mambo huenda tofauti na matumaini ya mashabiki.
But mostly in a derby, many things can happen. And most of the time when the tension and the pressure from outside gets high, football level drops.
Kwa kiasi kikubwa kwenye dabi mambo mengi yanaweza kutokea. Mara nyingi joto la mechi na presha kutoka nje vikipanda, kiwango cha mpira hushuka.
So sometimes expectations can be too high and then we're all a little bit disappointed about the football game on itself.
Kwa hiyo wakati mwingine matarajio yanaweza kuwa juu sana na sote tukavunjwa moyo na mpira wenyewe. Hivyo nataraji timu hizi mbili zitatumia vizuri mchezo huu, sio kupigana sana, badala yake kucheza mpira.
I hope two teams make the best of it. Not too much fighting, but playing football.
Nataraji tabaki kuwa kimpira na sio kupoteza muda na mambo mengine.
I hope it stays on football and not on wasting time and other things.
Nadhani mpira unapaswa kufurahiwa na kila mmoja na sio kuharibiwa na vitu vidogo vidogo.
I think football has to be enjoyable for everyone and not being wasted on small details.
Katika hatua nyingine, Vandenbroeck amesema Yanga wana faida kubwa katika mchezo wa kesho, kwani hivi karibuni wameutumia sana uwanja wa Taifa.
For me, Yanga is a bit advantaged, and I will tell you why. I think they played already a few games in the last weeks in the national stadium.
Kwangu mimi Yanga iko kwenye faida kubwa. Nitawaambia kwa nini. Nadhani wameshacheza mechi kadhaa wiki iliyopita kwenye uwanja wa Taifa.
They also could train there. We didn't, or we couldn't.
Pia waliweza kufanya mazoezi pale, sisi hatukufanya au hatukuweza.
I also think that the pressure is a bit on their side because they have to catch up with us.
Pia nadhani presha ni kubwa upande wao kwa sababu wanalazimika kutufikia sisi ikiwa wanataka kubakia kwenye mbio za ubingwa.
If they want to stay in the race for the championship, I think they have to beat us.
Nadhani wanahitaji kutufunga, kwa hiyo nadhani wana presha kiasi fulani kuliko sisi.
So I think they have a bit more pressure than we do. We will play our game like we like to play, not more than that.
Tutacheza mchezo wetu kama tunavyotaka kucheza na si zaidi ya hapo. Ni mchezo wa alama tatu, lakini tunajua fika umuhimu wa mchezo huu kwa klabu na kwetu wenyewe, kwa kile ambacho matokeo yatatupa.
It's a 3-point game, but we are well aware about impact and the image for the club and ourselves that the result will give us.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema wanaiheshimu Simba kama timu kubwa, lakini wamejipanga kuhakikisha wanachukua alama tatu.
Tunaiheshimu Simba kama ni timu ambayo iko vizuri na iko pamoja muda mrefu, lakini katika mpira wa football ni kwamba kila timu inajiandaa na kuangalia strategies za mchezo, inajipanga vipi, kuangalia strong points za opponent wako, kuangalia weak points zake na kuweza kuzicounter. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri na niwahakikishie washabiki kwamba kila game inakuwa na approach yake. Kwa hiyo wasifikirie kwamba Yanga ni timu nyepesi na timu rahisi, it is going to be very hard. Na hata wao kama walikutana na timu, nadhani watakutana na timu ambayo iko very strong. Kwa hiyo nasema kabisa kwamba game haitakuwa rahisi vile, lakini sisi tuko tayari kupambana kwa kila hali ambayo itakayotokea uwanjani. Mechi za Simba na Yanga mimi sio strange. Nimekuwa toka nikiwa mchezaji, nimeweza kuwafunga nikiwa mchezaji, nimekuwa coach, tumecheza tumewafunga vile vile, kuna kipindi amenifunga. Ni timu ambayo naiheshimu, ina wachezaji wazuri, ina leadership nzuri, lakini kwenye mpira uongozi na vitu vingine vinakuwa pembeni, it's only decision in dakika 90. Kwa hiyo sisi tumejipanga dakika 90 kukamilisha according to the laws of the game.
Nao manahodha wa timu hizo wamezungumzia jinsi walivyojipanga kuelekea mtanange huo.
Tuna imani tunaenda kukuta mchezo mgumu, tunaenda kupambana na wapinzani waliokuwepo wazuri. Tunaheshimu Yanga, ina wachezaji wazuri, ina mwalimu mzuri. Hata sasa hivi ukiangalia maingizo yao mapya ni mazuri, lakini mbali ya yote tunajiamini sisi kama Simba, tunaamini tuna wachezaji wazuri na tuna timu nzuri pia. Hata matokeo yetu ya mechi zilizopita tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo hichi ni moja kitu kinachotupa morali nzuri ya kuelekea katika mchezo huu.
Wasiogope kitu, wajitokeze kesho kwa wingi tu kabisa. Yaani wawe na confidence, wavae, wapendeze, wahakikishe kabisa katika mchezo wa kesho sisi pale tatu lazima zibaki na tatu lazima zije Jangwani. Wasiogope maneno ya Manara.
Maneno ya mashabiki wa Simba, oh, tutawafunga saba, tutawafunga nane, sijui tutafunga tano, sijui tutampa rais huyu zawadi, au ni maneno tu, kwa sababu maneno angekuwa anacheza pale uwanjani, naamini saizi sijui hata hao watu walikuwa wanaongea tangia zamani saizi wangekuwa mbali zaidi. Lakini siku zote mchezo wa mpira bwana, mchezo wa kuheshimika, una matokeo ya hatari. Unaweza ukatoka nyumbani katika kichwa chako umetoka na matokeo yako kwamba naenda pale nachukua pointi tatu, unashangaa unafika pale unapigwa mbili, afu unatoka pale tena unaanza kufanya mambo mengine ambayo hata jamii haipendezeshi.
Mechi ya kesho itakuwa na msisimko wa aina yake, kwani mabenchi ya ufundi ya timu zote ni mapya, huku mashabiki wa pande zote wakiwa wamejawa na wasiwasi wa kuibuka na ushindi. Mvula Hassan, Azam Sports.